Tuko vizuri wana michezo hapa dimbani kwenye Cawabe Sports na tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzidadavua taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakr mwana wa Juma Juma Abu Bakr, lakini kushoto kwangu yuko IG Kamavinga, mpiga pasi za Marido wa Cawabe Sports. Karibu sana kwenye meza ya kimichezo. Mambo ni aje?
Fresh.
Mambo murwa kabisa.
Mambo murwa, burudani.
Burudani kabisa.
Burbur.
Yeah. Tuanze moja kwa moja. Jana ilikuwa ni mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Fountain Gate pale Babati Manyara, ambapo dakika 90 zikakamilika kwa Young Africans kuchomoza na ushindi wa goli 4-0, lakini story haikuwa goli 4-0, bali story ilikuwa ni John Noble goalkeeper ambaye baadaye kocha Matano akamfanyia sabu na kumuingiza goalkeeper mwingine.
Yeah.
Tuanze kwenye performance ya John Noble. Tukiangalia magoli yake mawili ambayo ya kwanza kabisa alifungwa yanaashiria kabisa ni uzembe wa golikipa. Tukianza golikipa kama huyu wa kimataifa kutokea nchini Nigeria ambaye pia alishawahi kukipiga kwenye timu ya Enyimba, moja kati ya timu kubwa kabisa pale nchini Nigeria.
No. Nyimba.
Performance yake jana ilikuwa ni aina gani?
Pengine kwa John Noble kila mtu anajua profile yake, kila mtu anajua kiwango chake. The way ni goalkeeper wa aina gani na ni goalkeeper wa hadhi ya namna gani. So kwa jana mimi siwezi nikasema kuwa kama watu wengine wanavyosema, ila mimi ninavyoamini labda hakuamka vizuri kwenye mchezo. Naangalia magoli ambayo alifungwa, obvious tuweza kumlaumu ni uzembe wa goalkeeper, ila huyu John Noble Mwalimu Matano amekuwa anamtumia sana kama regular starter wake kwenye mechi kadhaa hivi. Kwenye mechi tatu zilizopita kamtumia, unaona kwenye mechi dhidi ya Pamba, mechi dhidi ya Mashujaa kamtumia, na kaja kumtumia kwenye game dhidi ya Young Africans. Huyu John Noble ndo alimtumia kwenye game dhidi ya Simba Sport Club pale pale Manyara. So kwangu mimi kwa John Noble kwa jana kuruhusu yale magoli mawili haraka haraka, ule ni uzembe wa goalkeeper. Nitaweza nikadetermine kuwa hakuamka vizuri, ndio maana jana akawa yeye ndio chanzo cha kuruhusu magoli mawili haraka haraka, kwa sababu goalkeeper ule tuthamini ile ni kazi yake, ya aweze akafanya uzembe kwenye kazi yake. Hakuamka vizuri tu na mchezo wa jana, so paka karuhusu yale magoli mawili.
Lakini tukiangalia kama goli la pili ambalo ameshinda Stephane Aziz Ki, unaona golikipa akarudishiwa mpira. Baada ya kurudishiwa mpira moja kwa moja akachelewa kufanya kuondosha ule mpira, and then Prince Dube akaja kutia pressure kubwa, akaunyang'anya akampa pasi Stephane Aziz Ki. Ni kwamba ubora ulikuwa wa Prince Dube ama ni uzembe pia wa golikipa?
Hapo kuna vitu viwili, kuna ubora wa Prince Mpumelelo Dube kufanya high pressing, pia kuna uzembe wa goalkeeper ambaye hesabu zake zilikataa kuondoa ule mpira kwenye eneo la hatari kwa muda sahihi. Unaangalia pasi ilivyorudishwa kwa John Noble, alikuwa anaangalia sehemu gani ya kuweka mpira. Angalia pressure aliyofanya Prince Mpumelelo Dube na Stephane Aziz Ki alikuwa kama backup yake. Ndio maana unaona pale hesabu zilikataa, Prince Mpumelelo Dube akafaulu, ndio maana amempelekea pressure Stephane Aziz Ki, yeye na goli anaweka kambani. Kwa hiyo utaweza kumpongeza Prince Mpumelelo Dube, pia vile vile utaweza ukamlaumu goalkeeper kwa mahesabu yake kukataa kuondoa mpira eneo la hatari.
Sawa, tuje kwa Prince Dube. Watu walikuwa wanamuimba sana kipindi ambapo mechi zinaanza, mechi za kimashindano zinaanza, msimu unaanza, watu walikuwa na attack sana na mlaumu sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinazidi kuongezeka, especially kama mechi tatu mfululizo amekuwa na kiwango kizuri sana akiwa na timu yake ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba gari tayari liko on fire.
Ukija kwa Prince Mpumelelo Dube, gari misi bado halijawa on fire, maanake Prince Mpumelelo Dube wa Azam alivyokuwa anacheza na wa sasa hivi anavyocheza ni vitu viwili tofauti. Unamwangalia Dube wa Azam na Dube wa Young Africans, ni kana kwamba lazima atengenezewe nafasi zaidi ya tatu. Kuna zile nafasi zaidi ya tatu, either atatumia moja au nyingine, hatatumia zaidi. Kwa sasa hivi amekuwa na consistency nzuri sana ya uendeleaji upachikaji wa mabao. Unaangalia kwenye michezo ambayo imepita Young Africans anahusika kwenye kutoaji assist. Sasa hivi ana goli 11 akiwa na assist 7. Ukija uka convert pale distribution yake kwenye magoli kwa Young Africans ni zaidi ya 10 plus huko, akifuatiwa na mchezaji kama Crime kama Mzize. Unakuwa unamwangalia Dube sasa hivi anavyocheza, ni kana kwamba bado hajajipata sana, ila tayari kama kuna combination tayari ashatengeneza yeye pamoja na viungo wake hapa, hususan hawa viungo washambuliaji. Unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli akicheza, Stephane Aziz Ki akicheza namba 10, unamzungumzia vile vile Pacome Zouzoua. Unaangalia magoli mengi ambayo Prince Mpumelelo Dube amekuwa anafunga, anawekewa assist nyingi zinatoka kwa Clement Mzize au Stephane Aziz Ki au Pacome Zouzoua. Unaangalia hawa wote tayari washajua wana chemistry tayari, Dube anacheza hivi, natakiwa muwekee nafasi hivi ili aweze kufanya vizuri. So kwangu mimi kwa Prince Mpumelelo Dube kwa sasa hivi bado anahitaji muda sana, ndio maana hata walimu wote waliopita Young Africans, ukianza kwa mwalimu Ramovic alikuwa anampa nafasi kucheza afanye vizuri, bado anampa nafasi kwa sababu anaamini katika kiwango chake. Amekuja hata Hamdun naye pia vile anampa nafasi vile vile acheze acheze acheze. So the end of the day, mwisho wa season hii unamwangalia Prince Mpumelelo Dube, tuje tumwangalie season inayofuata. Amebakiza mechi 4 Young Africans watamatishe msimu. So Kwangu mimi kwa hii season Prince Mpumelelo Dube mpaka hapa alichofanya, hii ni kama bonus tu, akiwa na goli 11 mpaka alichofanya hivi. Unazungumzia Prince Mpumelelo Dube wa Azam, alikuwa amalizi msimu aidha akijitahidi sana na goli 10, ila kwa sasa hivi unaona kafika mpaka goli 11 na akiwa na assist 6 plus. So mi kwangu mimi bado anaendelea kujitafuta kwenye ubora wake, tuone msimu unaokuja, maana yake tayari atakuwa ameshazoea mazingira haya ya Young Africans na uchezaji wao.
Tuje kwa mambo wa Lusaka, Clatous Chota Chama ameingia sabu na akapachika goli. Ni kwamba kocha amwamini sana Chama kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kuna muda anaanzaga, lakini kwenye mechi nyingi sana huwa anatokeaga sabu.
Clatous Chota Chama mimi nitaweza nikasema ni mchezaji ambao ukimfuatilia kwa asilimia kubwa end of the season Clatous Chota Chama kiwango chake kinakuwa bora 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 sana. Hata alivyokuwa upande wa pili Simba Sport Club, unaangalia end of the season Clatous Chota Chama anakupa kitu ambacho unatamani aendelee kukupa. Yaani anawatongoza maboss wa timu waendelee kumpa mkataba au waongeze maslahi yake kwa kiwango ambacho anachokionyesha. Clatous Chota Chama kwenye michezo iliyopita amechangia magoli na kila mchezo Clatous Chota Chama kaingia kambani. Hata mchezo wa Fountain Gate kaingia kambani, mchezo uliopita aliingia kambani. So kwa Clatous Chota Chama na namba yake anayocheza namba finyu sana. Acheze namba 10 pale, acheze namba 10 ambayo namba 10 asilimia kubwa Mwalimu Hamdun naona amekubali chemistry ya Pacome Zouzoua ambayo ndo alikuwa anaanza kama regular starter na Stephane Aziz Ki hao amekuwa kama regular starter. So kati ya mmoja wapo hapo lazima ampishe Clatous Chota Chama. Ndio naona sasa hivi Pacome Zouzoua yuko injury, ndio maana Clatous Chota Chama anapata muda kidogo wa kucheza. Kipindi hao watu wako fit kwenye msimu tunako tunaona anapewa dakika kuanzia dakika 75 ndio dakika zake za kucheza. Leo unaona sasa hivi kidogo dakika anapewa na anaonyesha kitu. Kwa hiyo mimi kwa Clatous Chota Chama sishangai kwa hichi ambacho anachokifanya, nishamzoea. End of the season anakuwa bora sana.
Sawa kabisa kabisa, lakini tukiangalia msimamo hapa kwa Dar es Salaam Young Africans baada ya mchezo wa jana ana alama zake 70, wakati wa pili ni Simba Sports Club akiwa na michezo 22 akiwa na alama 57. Simba ana viporo vingi sana, viporo takriban 4 mpaka amfikie Dar es Salaam Young Africans mwenye michezo 26. Ni gap kubwa sana la alama ambalo wameacha, lakini kwa hii michezo ikikamilika na Simba akashinda, basi gap litapungua kwa asilimia kubwa. Lakini tukimwangalia Fountain Gate bado anachechemea, yuko nafasi ya 12 akiwa na alama 29, michezo 27, akiwa amebakiza michezo mitatu tu akamilishe huu msimu. Mechi kama Fountain Gate, ile mechi ambayo pengine huenda hata angepata sare ingewasogeza sehemu fulani hivi, lakini mechi imekamilika kwa kufungwa. Hii inawezekana ikawa ni taa nyekundu kwao, inawezekana hata wakacheza kule playoff ama wakashuka kabisa daraja, kwa jinsi ambavyo tunavyoona hapa msimamo jinsi ulivyo, na ukizingatia na mtu yeye yupo nafasi ya 12, lakini mtu wa nafasi ya 14 Tanzania Prison ana alama 27 pamoja na Pamba Jiji, wote wana alama 27. Pamba Jiji akiwa nafasi ya 13, yani wamepishana alama chache sana na mtu wa nafasi ya 12 ambaye ni Fountain Gate, yani yupo eneo dangerous.
Ukija ukaangalia kuanzia hiyo nafasi ya 12 mpaka hapo tayari mtu aliyoshuka daraja tayari usha ni Ken Gold tayari ashaaga mashindano, hata kuwepo msimu ambao unaofuata, msimu wa 2025 2026.
Ken Gold.
So kwa sasa hivi kwa hapo kuanzia Fountain Gate mpaka wote wanaofuatia kina Kagera kina nani, so ni kuna hiyo michezo mitatu, mtu akipoteza hata alama moja pengine ataweza akamfuata Fountain Gate, aweza akamfuata Ken Gold kwa hicho ambacho anachokiona. Ukiangalia msimu ulivyokuwa umekaa kidenja la zone, lazima mtu ufikishe alama 32 ili ujihakikishie kuwa mimi huu msimu nitabaki. Na unaangalia hapo asilimia kubwa watu wana alama 26, 27, 26, 27, wote hawajachana gap kubwa sana. Kwa hiyo ile michezo mitatu ambayo inafuata kwa mwalimu Matano, pengine ile michezo lazima atakuwa na hesabu kubwa sana kuhakikisha kuwa kuna ile michezo ambayo anacheza kwenye alama 9, aidha achukue alama 7 au ikishindikana sana achukue alama 6.
Sawa, burudani kabisa. Sisi kama wanamichezo tunamaliza hivyo kwenye meza hii ya kimichezo ya Cawabe Media. Usisahau kutembelea mjini Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana @CawabeMedia pamoja na YouTube. Naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Nilikuwa na IG kama Avinga. Bye bye.
Bye bye.